Mambo vipi mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel? Karibu tena katika kipindi chako pendwa cha afya na mtindo wa maisha. Nikukumbushe tu siku hii ya leo Fahamu Zaidi Channel tumemtembelea mwanadada mmoja ambaye yeye anajihusisha na biashara ya kuuza juisi ya miwa. Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, juisi ya miwa ni juisi pekee ya asili ambayo inatengenezwa kwa kutumia sukari yake yenyewe bila kuongeza sukari yoyote ya kiwandani. Show hii nzima inapewa shavu na Fimbo ya Mnyonge Carpenter Specialist. Hawa ni wataalamu wa kuuza fanicha mbalimbali za maofisini pamoja na majumbani. Karibu sana, show hii nzima ya leo itaongozwa nami na oza wako Maines Mwasi. Tafadhali ungana nami mwanzo mpaka tamati. Na mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, kama nilivyokuahidi ya kwamba leo tutapata kupiga story na mwanadada mmoja hivi ambaye yeye anajihusisha na biashara ya kuuza juisi ya miwa. Huyu hapa. Mambo vipi?
Poa.
Karibu sana Fahamu Zaidi Channel.
Asante.
Unaitwa nani kwa faida ya mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel?
Okay, kwa majina yangu naitwa Adela Godwin Mahenge.
Adela, unapatikana wapi?
Okay, kwa sasa naishi Boko ila sehemu ya kazi yangu ni hapa Tegeta Kibaoni.
Asante sana. Na mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel angependa kujua hasa ni kipi kilichokusukuma mpaka ukaamua kuanzisha biashara hii, kwa maana imekuwa sio kawaida mwanamke kujishughulisha na biashara ya kuuza juisi ya miwa.
Ndiyo, ndivyo inavyofahamika kwamba watu wengi wamekuwa wakidhani kwamba kazi ngumu ni kazi za kiume. Lakini mimi naweza nikasema hapana. Hakuna kazi iliyoandikwa kwamba hii ni kazi ya mwanaume, hii ni kazi ya mwanamke. Ni jinsi tu watu tulivyojiwekea na kujizoesha hivyo, na watu tumekuwa tukiishi katika udhaifu huo kwamba kuna kazi anaweza akafanya mwanaume tu, kuna kazi anaweza akafanya mwanamke tu. Sasa nirudi kwangu mimi. Mimi kazi yangu ya juisi ya miwa sio siri. Walio wengi wanashangaa kwamba nafanyeje kazi hii kwa sababu ni kazi ngumu na inaumiza mwili. Naweza nikasema kwa namna moja au nyingine, kwanza ni kazi ambayo naipenda na ndio maana unakuta naifanya kwa roho yangu yote, naifanya kwa moyo wangu wote kwa sababu naipenda. Na sijakalili akilini mwangu kwamba kazi hii lazima afanye mtoto wa kiume tu peke yake. Hapana, nimeona naweza nikafanya mwenyewe vizuri bila kuwa na shida yoyote.
Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel labda angependa kufahamu zaidi ya kwamba biashara hii ulianza lini hasa kuifanya?
Okay, biashara hii nimeanza kuifanya tangu mwaka jana mwezi wa 12 mpaka sasa huu mwezi wa 3 nina miezi kama 4.
Asante sana Adela. Labda ungependa kutuambia kwamba je, unapitia changamoto gani katika biashara yako hii, ukizingatia wewe ni mtoto wa kike na biashara hii nyingi huwa zinafanywa na wanaume hasa kuliko wanawake. Je, wewe huwa unakumbana na changamoto gani na vipi unakabiliana nazo?
Sawa, changamoto zenyewe naweza nikasema kwa namna moja au nyingine zipo. Moja ya changamoto ni namna ya uandaaji wa juisi ya miwa. Juisi ya miwa kwa sisi watu tunaoishi hapa kwenye jiji la Dar es Salaam hatuna mashamba ya miwa. Kwa hiyo tunategemea mashamba, tunategemea miwa kutoka mikoani. Sasa kuna shida moja ambayo inaweza ikawa inachangia, naweza nikasema ni changamoto kwangu. Na changamoto yenyewe ni kuletewa miwa, unakuta muda mwingine haijakomaa, kwa maana hiyo inakuwa haina sukari nzuri. Kwa hiyo unapotengeneza juisi ya mua, kama mua haujakomaa, wateja wanaamini kitu kimoja kwamba juisi ya mua imeongezewa maji ndio maana inakuwa sio tamu. Kumbe kitu ambacho unakuta sio cha kweli, inakuwa ni mua umetoka mkoani haujakomaa vizuri. Kwa hiyo ukipitia hapa inaonekana sio mtamu, hauna testi ile kama jinsi inavyotakiwa kuwa.
Kwa hiyo ni changamoto namba moja. Lakini pia kuna changamoto ya pili ambayo inaweza ikawa upande wa wateja, upande wa watu tunaoita wanunuzi kwa jina lingine. Mimi hapa kwangu nimekuwa na tabia moja, kwa sababu sipendi kutumia sipendi kutumia chupa. Kuna Kiswahili kinaitwa chupa, lakini kuna Kiswahili kingine wanaweza kusema makopo. Nikiongea lugha hizo watu nadhani kila mtu anajua na anaelewa. Yale machupa mimi sipendi kuyatumia hapa kwa sababu moja, ni machupa ambayo unakuta sina uhakika na sehemu yanakotoka. Mimi muda wa kusema nitayatafuta machupa kutoka sehemu mbalimbali nakuta sina uwezo huo. Kusema nitamruhusu mtu angalau nimpe hata kitu kidogo kwa kule atakakotafuta, unakuta uwezo huo kwa kweli, uwezo sio kwamba sina uwezo wa kununua chupa, uwezo ninao, ila sipendi kwa sababu ya mazingira zinakotolewa hizo chupa, kwa sababu kuna zingine zinatolewa mitaloni, kuna zingine watu wanakuwa walishazichafua wamezitupa, kwa sababu watu wanataka mahitaji, wanataka hela. Watu wanaleta, wapo wanaozitumia, ila kwangu mimi hapa sipendi kuzitumia kwa sababu hiyo.
Asante sana Adela. Je, watazamaji wangependa kujua juisi yako ina upekee gani ambao unatofautisha na watu wengine ambao wanajishughulisha na biashara hii ya kutengeneza juisi ya miwa? Tumeona unatumia baadhi ya viungo. Je, juisi yako ina upekee gani ambao inakutofautisha na watu wengine wanauza juisi kama ya kwako?
Okay, juisi yangu ina upekee huu. Natumia ndimu au limao pamoja na tangawizi. Ni vitu ambavyo kwa kweli napenda kuvitumia sana kwenye juisi yangu. Mimi sipendi kutumia sukari kwa sababu kuna wateja wanasema kwamba kuna watu wana tabia ya kuongeza sukari kwenye juisi ya mua. Na hii hasa inatokana na ile sababu niliweza kuelezea huko nyuma kwamba kuna wakati miwa inakuwa haina sukari sana. Kwa hiyo mtu akiona miwa haina sukari anatafuta sukari anaongeza kwenye juisi za miwa. Sijawahi kuona kwa macho yangu, ila wateja ndivyo wanavyoniletea lawama kwamba kuna watu wana tabia kuweka sukari kwenye juisi ya miwa, kitu ambacho sio sawa na sio sahihi.
Nashukuru sana kwa ajili ya mchango wako. Labda kwa kumalizia, tungependa utoe wito kwa wale wanawake wengine ambao wako majumbani wamekaa bila kujishughulisha na kazi yoyote, wakitegemea ya kwamba baadhi ya biashara hufanywa na wanawake pamoja na zingine hufanya na wanawake. Unawaambia nini watu kama hao?
Labda ningependa kuwashauri wanawake wenzangu ambao wamekaa nyumbani wanashindwa kuthubutu au wanaogopa kuthubutu kufanya kazi fulani kwa sababu ya kusema kwamba labda ni kazi za kiume au ni kazi zinazoumiza. Of course zinaweza zikawa zinaumiza, lakini tunazifanya kwa muda mfupi, hatuzifanyi kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni ushauri wangu kwamba wanawake tusipende kuwa tegemezi sana. Tunapokuwa tegemezi ndio ile unakuta hatuna kitu chochote cha kufanya majumbani, tunategemea kwa kila kitu, hatuna uwezo wa kujitengenezea vipato vyetu wenyewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa ni changamoto kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo napenda kutoa ushauri, ikiwa upo mwanamke yeyote uliyeko nyumbani, thubutu kufanya kile ambacho roho yako inataka ufanye. Usiogope kwa sababu ya maneno ya watu kusema hizo kazi za kiume nitachekwa, nitatazamwaje. Ni kitu ambacho kwa kweli kinakuwa sio sawa. Nikutie moyo kusema anza hapo ulipo, mwisho wa siku utaenda mahali pengine.
Na wanawake tunapewa wito ya kwamba tujitume, ingawa tunafanya kazi ngumu, lakini angalau kama inakuingizia kipato tujikaze, kwa sababu kazi zetu zinafanya kwa muda mchache. Labda nirudi kwako dada. Je, mtu ambaye anahitaji kukupata juisi yako ya miwa au labda anahitaji kujifunza, unapatikana wapi na anaweza kukupata vipi labda?
Okay, mimi napatikana Tegeta Kibaoni. Stendi, ukisema stendi ya Madale wengi wanaijua na wanaifahamu. Niko hapa stendi ya Madale, ndio sehemu yangu ninapofanyia kazi. Lakini pia kama unaweza ukawa na swali kwangu, unaweza ukaniuliza kupitia namba 0763960315 au 0625 21 24 36, utanipata.
Na mtazamaji, kama tulivyosikia ya kwamba tuache tabia ya kubagua kazi, kusema ya kwamba kazi hizi zinawahusu wadada zaidi na zingine zinawahusu wakaka. Tumeambiwa ya kwamba tufanye kazi yoyote hata kama ngumu, japokuwa Hata kama ngumu, ili mradi inakuingizia kipato, kwa sababu mara nyingi kazi zenyewe huwa zinatumia muda mfupi. Na mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, hatujaishia hapo tu. Fahamu Zaidi Channel tumekwenda kuongea na wateja ambao wanahudumiwa na dada Adela katika juisi hii ya miwa, na wenyewe wamepata kutoa baadhi ya ushuhuda kuhusiana na ubora wa juisi hii. Karibu, ungana nami.
Mi naitwa Alex Nyongole, naishi Wazo Magengeni. Toka mwaka jana nimeanza kupita katika banda hili na kupata huduma ya juisi. Nikitoka mara nyingi kazini huwa napita hapa angalau napata juisi yake. Juisi yake ni nzuri. Kwanza kabisa naangalia mazingira ambayo anatengeneza ni mazingira ambayo yanaonekana, ndio maana huwa nashawishika kupita kupata juisi yake. Juisi yake ni nzuri, haina shida. Wengi sana wanapita hapa kupata kinywaji. Na shauri hata watu wengine wajaribu kupita hapa, angalau huyu mama wajaribu kumuungisha, na yeye anatafuta riziki, na yeye anapata riziki, na watoto wanasoma kutokana na biashara yake hii ndogo ndogo ambayo anaifanya.